Karibu tena mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Mkulima, kipindi ambacho huangazia maswala ya ufugaji lakini pia maswala ya kilimo. Mtazamaji, machungwa ni kati ya matunda ambayo yanatupa vitamin cha. Njoo David atujuze zaidi.
Katika maeneo mengi ni vigumu kuwapata vijana wakijihusisha na kilimo kwa dhana kwamba ni kazi chafu na ya kuchosha. David ni kijana anayefurahia kilimo, lakini haikuwa hivyo hapo mbeleni. Kama vijana wengi, hakuona kilimo ikiwa kama ajira, lakini baada ya janga la korona kukumba ulimwengu mzima na ajira kuwa nadra kupatikana, alionelea wacha akajaribu kilimo kidogo.
Nilikuwa najishughulisha na shughuli zingine, but baada ya COVID kukuja ile 2019 2020, vitu vibarua huko nje zilikaa ngumu kufanyika, so nikaamua nikuje nilime. Shamba ilikuwa so, lakini sikuwa nalima ile serious, so ndo nikaamua nije nilime serious. So nilienda kwa watu wa agriculture pale, wakani advise. So kutoka hapo nikaanza kufanya ndizi, vegetables na hizi matunda nilikuwa nimeshazipanda, lakini sikuwa nazi maintain venye ilikuwa ni vizuri sana. Then nikaanza kuzi maintain na ndo nikaanza kupanda hizi ndogo unaona. So nimekuwa nikiendelea kuzipanda hivyo. Unajua kipindi ya COVID kazi zilipotea, but still watu walikuwa wanakula food. Still watu walikuwa wanakuja kununua mboga. So nilienda kwa watu wa agriculture kwa sababu nilikuwa nahitaji kupata ile experience yao, kwa sababu nilikuwa tu nimeanza, sikuwa najua vile. So nikaenda kwao wani advise on the right crops za kufanya, because nilianza nikafanya kitu kama nyanya, lakini ilikuwa expensive. Alafu unakuta nimetumia do, then mvua mara inatokea, mara kunatokea tu hali hizi, nyanya inanichoma. So nikaamua kufanya hizi mimea hizi ambazo zinakaa muda mrefu kama ndizi na hizi machungwa, malimao. Ndo nikaenda kwao kwa sababu I just needed some advice kutoka kwao. So wao walini direct vizuri, wakaja wakanionyesha. Sasa hatujafikia pale nataka kufika, maybe kwa sababu ya ma challenges, but naendelea vizuri, Mungu anasaidia.
Mwanzo wa kila jambo halikosi lele mama. Bila maarifa na pesa za kuanza mradi wowote huwatatiza watu wengi, si wakulima tu.
Nikianza hali ilikuwa si shwari because sikuwa na capital mingi, nilikuwa na capital kidogo. Then nikaenda nikakopa pesa kidogo kwa microfinance fulani. So nilipoanza kuvuna vitu zimekuwa tu zikikaa vizuri kwa sababu I can pay my bills vizuri, wafanyakazi wangu hapa. So sasa hizi sifanyi ile mingi sana, hata ukiangalia kule chini there are guys who are working. So at least sasa napata hata ananisaidia, napata ka extra cash, nanunua ng'ombe, nanunua vitu zingine, na naona malengo zinaenda kufikia.
Pole kwa pole hali zilibadilika na akaona uzuri wa kujiajiri na kuzingatia kilimo biashara. Si yeye tu anayefaidika, bali pia wale wanaopata ajira kwake.
Hii shamba yote siwezi manage mwenyewe. Kuna wasee wawili, mmoja ako pale anaitwa Faustin na kuna madam ameenda kwa matanga mahali. But hao wawili nakuwaga nao daily. But sasa unajua kuna vitu kama siku ya kupanda, siku ya kuvuna, ama siku ya unakuta tunataka kupalilia ndizi zote kwa wakati mmoja. Hao wawili hawawezi. So itabidi wanaingiza watu wengine. So at least watu kama tano sita hivi at least nawapea kakazi. Because sasa kama unaona hapo kunafaa kunyweshwa, kuna kuweka mbolea, kuna kupalilia, so hizo vitu zote siwezi fanya. Wanyama nyumbani wako kulisha, so inakuwa ngumu. Kutokana na hii kilimo nafanya, naajiri watu at least tano, at least. Wawili permanent na hao wengine ni vibarua. Nikikuwa na kazi kubwa nawapea.
Soko la matunda ni jingi na wakulima hawawezi limaliza. Bora tu upande matunda yako jinsi kwamba kila wiki una matunda ya kuvuna na kupeleka sokoni. Ingekuwa jambo la busara pia kuhakikisha kila msimu hukosi aina fulani la tunda la kuuza.
Mimi kama mkulima wa machungwa na limao sijapata changamoto ya soko kwa sababu ile natoa hapa yenyewe hata sioni kama ile tunatoa sisi kama watu wa Taveta haitoshi hata soko yetu. So hata huwa wanakuja tu wenyewe, I don't even go to the market. Wao huwa wanakuja hapa wanazichuma. Ndio maana hakuna haoni chungwa hata moja imekuwa wasted chini.
Ingekuwa hakuna soko zingekuwa zimeanguka anguka, sio kama maembe. Kipindi ya maembe unaweza kuta maembe zinaanguka, lakini kwa machungwa hiyo niko na uhakika wanakuja hapa na nanunua. Sema tu sasa nafaa nipande mingi kwa sababu soko iko, nafaa nikuwe nazo mingi. Mi nataka kutia tu moyo vijana kwamba okay, kilimo sio kama kitu venye tulikuwa tunasikia kitambo. As in, kilimo ni ya wale watu hawajaenda shule, wako kijijini wamechapa. Kilimo ni biashara ingine smart, kwa sababu ukiangalia ile biashara nilikuwa nafanya kabla ya kilimo, graphics, au kuwa unapata soko as in sana, unaweza ipata leo ukakaa miezi 3 hujapata kakitu, then haiko stable sana. Keeping in mind unakaa town, unalipa nyumba, uko na expenses mob. Lakini sasa kwa hapa sahii hapa venye nafanya kilimo siko na tension kwa sababu ninauza vya kutosha, na kitu vijana tu wanafaa wafanye ni patience. As in, vijana tuko patient, we just want to do it on Monday, make it on Tuesday, become rich on Wednesday. Hiyo ni ngumu. Kitu vijana tunafaa tufanye ni ukuwe patient, unaenda kwa drawing table, una seek advice kutoka kwa watu ambao wako na experience ya kilimo. It's a good business. Ukikaa chini ukijistrategize vizuri, inaweza ikakuokolea.
Naye hana nia ya kuacha kilimo na kutafuta kazi za kuajiriwa tena, hata baada ya janga la korona kwisha. Akiona wanunuzi wakijaa shambani mwake na pia jinsi watu wanavyofurahia bidhaa zake sokoni, hilo humpa uradhi na furaha tele.
Yenyewe najivunia kulisha watu kwa sababu kwanza nyumbani niko na food ya kutosha. Then unajua ukienda kwa market ukikuta watu wanauza product yako, unajua you really feel good, eh? Unaona product yako inaenda mbali, Mombasa, Malindi. Unajisikia tu furaha kwamba at least somebody is taking your product somewhere.
Himizo lake kwa rais ni aendelee kuwekeza kwa kilimo na vijana sana sana. Vijana wanahitaji kuhamasishwa na kufunzwa kilimo bora ili wajue manufaa ya kujiajiri katika kilimo.
Vijana wengi hawako into this. Na unajua wazee ambao wako kwa hii wakiondoka, maybe kunaweza kukabaki vacancy ingine kubwa hapo ambayo itakuwa ngumu kuicover. Mi kitu nahisi president anaweza fanya, awekeze kwa vijana. Sio kila kijana hataki kilimo. Kuna wale wanataka lakini maybe hawajapata hizo idea, hawana capital. Awekeze kwa kijana. Unajua ukinipea mimi naanza unipe loan at an interest of 12 ama 15%, umenimaliza. But atumie tu our ward agricultural officer wa root level hapa wa ward, awatumie hao ku identify hawa vijana. Wakishakuwa identified wawezeshwe. Sio lazima umpe cash, kwa sababu ukimpea cash inaweza impe nini vishawishi. But unaweza ukamwanzishia kwa kumpea zile inputs muhimu, fertilizer nini, seeds, labor kidogo ya kuanzisha. Then akishaanza kujitegemea anaweza lipa. Instead ya kutupea do, atupee tu inputs na a lot of training. But we just need a lot of training. We just need a lot of training, especially financial literacy. Vijana wengi hatujui how to manage finances kwa shamba, na hiyo inakaa ni ngori.
Iwe utalila tunda lenyewe ama uongeze thamani upate maji tamu ama upate unga wa machungwa, chaguo ni lako. Bora tu upande mbegu safi na iliyoidhinishwa. Wacha sasa tupate vidokezo. Ni hayo tu tuliokuwa tumekuandalia kuhusu kuongeza mnazi thamani na kilimo cha machungwa. Lakini iwapo una swali lolote ama ungependa tuzuru shamba lako, usikose kutujuza kwenye mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1, nasi tutakuangazia.
Jina langu ni Francis Ngala. Kwa heri.